Kenyatta akiingia tu kwa utawala 64, 65 tulipigwa na njaa ya kutosha, njaa kubwa, njaa ya nguvu, mpaka mahindi ya yellow ikatoka wapi?
Amerika, serikali. Ilikuwa inaitwa serikali.
Ya serikali.
Ya kiserikali.
Bwana Yesu asifiwe. Sikia, wakati wa Moi pia tulipatako njaa kidogo, kwa sababu tuliambiwa chakula imemwagwa wapi? Kwa bahari ya Mombasa, ndio utawala wa Moi ianguke. Wakati huu pia wa serikali hii sijui ni ya kufanya nini na kutenda, ya kusema na kutenda. Hii ndio hii ama ni ile ilipita? Hii ni ya bottom up.
Hiyo ilipita.
Ya kusema na kutenda ilipita. Hii ni ya bottom up. Hii ya bottom up, kuna kitu Mungu alifanya hapa Kenya kama hamna habari. Watu waliuziwa mbolea mpaka wakauziwa mchanga. Ni kweli ama si kweli?
Mawe yale. Mawe changarawe.
Lakini ukitaka kujua Mungu ni Mungu, mwenye kununua mchanga hakujua ananunua mchanga. Wengine ndio waligundua kwamba amenunua mchanga na walipanda tu na mchanga, na Mungu akaingia kwa mashamba. Hii mashamba imetoa mahindi Kenya. Yaani Mungu ni Mungu. Wakati unakuwa mkarimu, Mungu anaweza kufanya vitu vingine mpaka ushangae. Anaweza kukuletea vitu, anaweza kuzalisha vitu hata vile ambavyo hamna. Angalia venye nchi hii Mungu anafanya mambo hapa. Mara mafuta iko Turkana, mara gold imetokea huko, watu wa Kakamega wale mko hapa mtakana mnunuliwe mtoke, mmekaa kwa gold. Mbona haikujulikana 1960? Inajulikana saa hii. Kule Mombasa kuna madini huko. Kila mahali kuna madini. Sijui Amerika itatuchukua pia. Ndio sababu imecancel visa zote Afrika, imebaki tu Kenya peke yake. Hatujui kwa nini wewe mwanamke unaweza kujua hapo kidogo. Unaweza kujua madini tumewacha. Labda wanataka kutuchukua. Unaona ndege zao zimeanza kushuka Greenland. Wanataka kuchukua Greenland. Wameshachukua. Uingereza imekataa msifanye hivyo, wameweka Uingereza vikwazo wa Amerika. Yaani Mungu anaanza kufunua bara la Afrika na utajiri wake. Na walifikiria wamechukua kila kitu wamemaliza, kumbe Mungu alijizazia vingine. Bado anasikia mbaya. Lakini hiyo ndio Mungu anasema ya kwamba ataendelea kuleta vitu kama na wewe mnapeana vitu. Usizuilie. Unapozuilia ujue unaelekea uhitaji. Mwisho utabaki hapa na wewe unaomba. Mungu atusaidie tusikie hili neno, tuwasaidie wenzetu. Tuwe msaada. Pigia mwenzako ugali akule, pigia mwenzako uji akunywe, pigia mwenzako chai akunywe. Mwingine msaidie aende anunue mwenyewe akule. Nunua hata kama ni kuku, mwambie kwenda kula kuku. Kwani kuku ni nini? Sikia kwamba umegusa maisha ya mtu mahali. Sikia kwamba wewe umesimama nafasi ambayo kweli ukiondoka watu watakutafuta kwa moyo wao. Utasikia mtu akisema we are missing somebody. Mna miss nani? Tuna miss mtu ambaye, mnakumbuka yule mama kwa Biblia aliyekuwa anaitwa Dorcas? Mnakumbuka matendo yake? Yule mama alikuwa anashona nguo kwa mama wahitaji na watoto. Anashona nguo sweta, anashona na wafunika baridi. Wakati ambapo aligonjeka na kuonekana huyu amelala, wenye kulia walikuwa wanalia na nguo yake na kusema hii ni kazi yake, hii ni kazi yake, hii ni kazi yake. Wewe watu watalia wakionyesha nini? Uchoyo.
Wewe ni wakunyima tu watu, hata ugali peke yako unanyimana. Mtu anatembea kwako, umeweka ugali, saa ya ugali unaweka maji ya kuoga, na ujali hiyo makaa unatumia, hata hiyo stove, hata kama ni gas ama usime, utakula saa ngapi? Yes, uchumi ni mbaya, lakini nani mwenye uchumi? Nani anaweza kureverse uchumi ukawa sawa kama si huyu Mungu? Ndiye anaweza kubadilisha vitu ambavyo haviwezekani na watu vikawa vinawezekana. Hili neno linanibariki katika Mithali 11, linagusa moyo wangu mahali mmeketi pale, kwamba nafsi ya mtu mkarimu itawalishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe, awanyimaye watu nafaka watu watamlaani. Umewahi kunyima watu vitu na wanaviona? Watasema tukalala njaa, fulani analala na chakula. Hiyo tu maneno peke yake imetosha kuleta tabu nyumbani. Na wewe unaweza ukamaliza vizuri, lakini watoto wako wakamaliza vibaya. Tulikuwa na mtu huko kwetu nyumbani Lugari, alionekana mtu tajiri sana, hata alikuwa mshiriki wa CBC, lakini tabia na mwenendo ikanishinda. Maana mimi nilikuwa pastor wake, nilikuwa by the way, nilikuwa natoka hapa naenda ibada huko every weekend. Sijui kama mnakumbuka hiyo. Sasa hapa hakuna watu wanaweza kumbuka, labda yako peke yako. Nilikuwa nasafiri every Saturday kuchunga kanisa la kule nyumbani, na huyo mtu alikuwa ni mshiriki wetu. Kila mahali ako na shamba, ako na shamba, ako na shamba, ako na ng'ombe, ako na nini, akaonekana ni mkulima mkubwa, lakini zile kesi ziko kotini ni nyingi kuliko hiyo mali yako nayo. Kasema mtu wa kotini si rafiki mzuri. Mimi tu ndiye hajapata sababu ya kunipeleka, atanipeleka hata kesho. Kawachana naye. Wacha nihubiri Injili bila utajiri, lakini niwe na Yesu ambaye ndiye tajiri wa kweli. Bwana asifiwe. Nikabaki na Yesu. Yule akaenda akashindwa na safari, mambo ilikuja kwa boma yake mingi, makesi na makesi, mtu anapeleka mpaka bibi yake kotini, anapeleka mpaka mtoto kotini. Yaani hakuna kitu mnaweza zungumza. Hata afadhali Atanasi alisema kwamba mtu akikuuliza kitu unasema enda kwa bibi, afadhali hivyo kuliko kwenda kotini. Afadhali tuambie enda kwa bibi, enda kwa bibi, enda kwa bibi. Na mimi napita kando namwambia bibi usikubali. Alafu natoka huko polepole, maana si bibi bado huko kwa boma tu. Namwambia nimemwambia akuje kwako, lakini wewe usikubali. Sema sio yetu. Kuna watu wanafanyaje? Bwana asifiwe. Ama wafanyi? Kuliko huyo kupeleka kotini, bibi kotini. Jioni mnataka apige mkule. Unajua ilifika mahali akawa na jikoni yake, bibi na jikoni yake, watoto na jikoni yao. Hiyo boma gani hiyo? Hatuko na mali, inakusaidia na nini? Inatakana ukiwa na vitu vikupe marafiki. Ukisoma hiyo maandiko itakwambia hivyo. Ukiwa na vitu unakuwa na marafiki na marafiki. Sio kuwa na vitu ikufukuzie watu. Kuwa mtu wa kusaidia watu. Saidia mtoto wa jirani, saidia jirani yako. Jirani yako asilale njaa ukiwa na kitu kwa nyumba yako. Alale njaa kama hujui, kama huna habari. Na ukimpatia na atupe kwa mtaro, na yeye atakuja kulipa. Siku nyingine atalala njaa na hatapata mtu wa kumpatia kitu. Atakakuja kutamani ile alitupa kwa mtaro. Siku nyingine atakuwa mahali ambapo hata simu yake itakoma kwenda. Ataanza kusema na simu ni nini mbaya na hii simu. Ukipiga inafanya tita inanyamaza. Sasa si mbaya, iko na airtime, iko na battery, lakini Mungu anataka akufikishe kwa ukuta kule wewe unataka. Mtu mzuri, mtu wa Mungu anasikia neno la Mungu na maneno mema ndio inatawala moyo wake.
Mzuri, akitembea anasikia hiyo hiyo ndiyo nataka. Nikiingia mahali nataka kuona maneno mazuri, ndio yanafanya nini jamani? Ndio yanafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, awanyimaye watu nafaka, watu watamlaani. Auzaye nafaka, baraka itakuwa kichwani pake. Afadhali hata ukiwa na chakula kisiozee kwa boma, toa, uza, uzia watu, watu watasema mazuri kwako. Usiuziao bei ya kuwaua, wauzie bei wanaweza ku manage. Atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili. Kuna mtu ambaye kazi yake ni kutafuta mabaya peke yake. Atafutaye mema kwa bidii, mstari wa 27 unasema atafutaye mema kwa bidii hutafuta fadhili, atafutaye madhara hayo yatampata. Na ukiendelea kutafuta mabaya na mabaya nayo, oh come on. Ukitafuta madhara utafanya nini? Na kuna watu wanataabisha nyumba zao. Mstari wa 20 na ngapi? 29. Ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Yaani wewe unafikiri mama atakuwa tu hapo umtaabishe na hapo tu hapo anakungoja. Utarudi kwa nyumba siku nyingine upate hayuko, ni upepo peke yake ndio. Hata wewe mama ukianza kutaabisha tu mzee wako na watoto, siku nyingine utarudi upate nao wamepiga kona na wewe unapata upepo peke yake. Wameondoka, wamekuacha. Utasumbua nani? Wacheni tumtumikie Mungu, wacheni tuwe msaada kwa wenzetu. Kuwa msaada nyumbani, usitaabishe nyumba yako, usitaabishe watoto wako. Na wewe mtoto usitaabishe baba yako, usitaabishe mama yako, usitaabishe watu wa nyumbani mwenu. Neno la Mungu linasema hapana, fanya maneno mazuri kila mahali unapoketi. Angalia, nimewahi kusaidia mtu leo, nimesaidia yako mtu, nimesaidia yako mtu kesho, nitasaidia yako mtu kesho, nilisaidia yako jana. Je, nitakuwa mtu ambaye mtu anaweza kunitafuta akitafuta kitu kwangu? Na ukipata inawezekana hivyo, shukuru Mungu. Enda mahali mwambie Mungu, asante kwa kunifanya kuwa mtu wa maana, naomba unipe zaidi. Na anapokupa zaidi, usilete maringo kwa watu. Kuna watu wengine wakipata vitu ndio wanaringa sana, si ndio? Wanaringa sana kwa sababu amepata vitu. Unapata kiatu sasa, unakuja kufungua haraka, wa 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 wa, unaangalia nani ananiangalia, unaangalia tu kama asikii, ongeza nguvu, weka mpaka uhakikishe unaona. Kanisani ukiingia, unaingia wewe ndio umechelewa peke yake. Tunaenda kuweka hii vitu, tusema ni nini tunaweka? Eh? Tiles hapa. Anasumbua watu wa Mungu sababu ya hii vitu vya dunia. Kuwa baraka, saidia watu, saidia wamama hao, saidia vijana hao, saidia wazee hawa, kuwa baraka hata huko nyumbani, kuwa baraka hata huko nje. Kuna mtu tu atakufuata kanisani bila kuhubiriwa, bila kufanya nini? Bila kuhubiriwa. Tulikuwa tunajifundisha mahali tukasoma mstari na wanawake waliokuwa muwe mfano wa wanawake wale wengine kama Sarai katika maandiko matakatifu, ambayo walimpenda Mungu na wakapenda waume wao, hata Sara akamuita mume wake bwana wangu, na kwamba watu watakuja, wanaume wenu watakuja kanisani hata bila wahubiri kwenda huko na kuhubiri. Siku nyingine tulienda mahali pengine kuhubiri, karibu tupigwe huko, mama ametuita. Kitu ilitusaidia ni watoto. Watoto walikuja wakanipenda, wakakaa kwa miguu yangu, na hiyo watoto ndio baba naye alipenda sana, ikasababisha baba akatoa pesa kununua maziwa kwa ajili ya mtoto tukunywe chai. Unajua sikukunywa, kasema kama ni mtoto huyu ndiye anafanya nikunywe, si ningepigwa hapa.
Mama ametuletea kesi ile matata matata, ameleta fujo. Biblia inasema uzuri wenu uwe uzuri wa wapi jamani? Kama maandiko inasema uzuri wenu uwe uzuri wa wapi? Wa moyoni. Uzuri wa moyoni. Hiyo ndio Biblia inazungumza. Kuwa mtu wa kusaidia wengine. Saidia wengine. Mimi tu ujumbe wangu leo, saidia wengine. Kuwa msaada mahali. Haleluya. Mstari wa mwisho katika hii nafasi ya mstari wa 29 anasema mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Mpumbavu atakuwa mtumwa wenye moyo wa mtu wa mwenye moyo wa nini? Wa akili. Kuna msomi mmoja aliitwa nani? Chinua Achebe, si ndio? Wangapi wanajua Chinua Achebe? Alisema mtu mwerevu anasimama chini hapa akaona mbali kuliko mjinga aliyepanda juu ya mti. Yaani amepanda juu ya mti na mvua inakuja na haoni. Na ameanika chakula kwa boma, haoni. Mvua ndio inamtoa juu, ndio aanze kutoa mahindi nje, akipigwa na mahindi ikiharibika. Lakini mwerevu mmoja hakupanda juu ya mti, aliona mawingu, akasema tutoe chakula wapi? Nje. Anaona mbali ama haoni mbali? Biblia inasema juu ya kuona mbali kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mbali na kiroho na kimwili. Leo nimezungumza juu ya maisha ya hapa hapa duniani tu. Sijasema maneno ya mbinguni, maana sijafika huko mbinguni mimi bado. Lakini tutazungumza hapa, tutafikaje huko mbinguni? Lazima tuangaliane wapi? Hapa. Tuko pamoja? Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia mstari wa 30. Mazao ya mwenye haki. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima. Mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Haleluya. Mwenye hekima huvuta roho za watu. Tazama, mwenye haki atalipwa duniani, bali mwovu na mkosaji si mara nyingi zaidi. Unasema watu wakifanya makosa hapa duniani, ukienda kuiba kitu ya mtu hapa, utapigwa kofi na mtu mmoja, utapata malipo hapo. Mwingine atakulipa kofi, mwingine matusi, mwingine teke, mwingine mawe, mwingine fimbo, mwingine kisu, mwingine panga. Inawezekana ama haiwezekani? Kuepuka hiyo ni kufanya maneno mazuri, na Mungu atatubariki sana. Tuko pamoja? Tusimame tuombe. Naomba na watoto wako wajifundishe neno hili, kusaidiana, wasizuie vitu, badala ya kuzuia waachilie, na katika kuachilia na wewe ufungue mifereji ya kuelekeza manyumbani mwao, mifukoni mwao, kazini mwao, shuleni mwao na kila mahali ambapo jamii hii inawakilishwa. Wakutane na baraka zako, wakutane na uzuri wako, wakaamini kwamba neno lako ni kweli. Wakati wanapoendelea kuishi katika uzima huu tulio nao hapa, wakakushuhudie jinsi neno lako lilivyo kweli. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, kwani tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi.